Jambo na karibu mtazamaji wa Spoti Dimba, karibu sana kwa taarifa zetu mbalimbali za kimichezo za hapa nyumbani Tanzania, lakini pia kimataifa. Bana, taarifa ambayo ninakwenda kuitazama inatoka ndani ya klabu ya Yanga ambapo inamhusu mchezaji ambaye alikuwa akitumikia klabu ya Simba ni Clatous Chota Chama, ambapo basi taarifa yenyewe inatuhabarisha kwamba Yanga kupitia kwa kaimu ofisa mtendaji mkuu Senzo Mbatha imethibitisha kuwasiliana na Berkane ya Morocco kuangalia uwezekano wa kumsainisha Clatous Chota Chama. Lakini akaenda mbali zaidi kwa kusisitiza kwamba si Chama tu, hata star yeyote wakimtaka kwenye dirisha dogo wanampata na mkwanja wanao wa kutosha Jangwani. Star huyo wa Zambia aliuzwa na Simba kwa Berkane hivi karibuni, huku ikielezwa kuwa kwenye mkataba wake wa miaka 3 kuna kipengele kinachoibeba Simba. Inaelezwa kuwa Berkane wakitaka kumuuza lazima wawasiliane na Simba kwanza kama wanamtaka au hawamtaki kabla ya kumuuza pengine. Kwa mujibu wa rekodi za soka, mkataba kama huo wa Chama wa vipengele vya mauziano, yani buy back clause, uliwahi kuwahusu Memphis Depay alipouzwa na Manchester United kwenda Lyon na Alvaro Borja Morata Martin alipouzwa na Real Madrid kwenda Juventus ya huko nchini Italy. Lakini Senzo alidai kuwa wanajua ubora wa Chama, lakini kwa sasa wanaiheshimu klabu yake ya RS Berkane na kwamba tayari Yanga imeulizia uwezekano wa kumpata na hawajapata jibu rasmi, huku dirisha dogo la usajili likifunguliwa Disemba 15. Na nukuu kile ambacho amekizungumza, anasema Chama ni mchezaji bora, hakuna klabu ambayo itakataa kuwa naye, na kwa sasa tunaiheshimu Berkane kwa kuwa bado wana mkataba naye, lakini ni kweli tumeulizia uwezekano wa kumpata na kama watakuwa na uwezekano wa kumleta hapa tutamleta, alisema Senzo ambaye alifanya kazi na Chama wakiwa klabuni Simba. Senzo alisema hata hivyo, Yanga yao ya sasa haiko katika unyonge wa kumkosa star yeyote yule ambaye wanamtaka, hasa wakipendekezwa na benchi lao la ufundi au kamati ya usajili. Alisema jeuri yao hiyo inatokana na uimara wa uongozi wao, lakini pia uwepo wa wafadhili na wadhamini wao GSM ambao haoni kama kuna timu kwa sasa inaweza kuwapokonya mchezaji kama wakimhitaji. Anasema tulikuwa na maisha hayo huko nyuma, lakini Yanga ya sasa sio rahisi ushindane nayo katika kumchukua mchezaji kisha ukafanikiwa kuwazidi. Tuna ushawishi mzuri na nguvu ya fedha. Tunapokuwa na uongozi unaosimamia misingi mizuri ya soka na malengo, kisha kubwa zaidi ukawa na watu kama GSM, unakuwa na nguvu ya kutosha kumchukua mchezaji yeyote ambaye unamtaka hapa ndani na nje ya nchi. Ukifuatilia wako wachezaji wengi ambao walitakiwa na klabu zingine, lakini baadaye wakawakosa wakizidiwa na Yanga. Hii ina maana kwamba GSM ambao ni wananchi sio rahisi kuwashinda linapokuja suala la Yanga inahitaji kitu. Tuna benchi la ufundi, lakini pia tuna kamati ya ufundi. Hizi idara mbili zinazoshirikiana kwa karibu kufanya kazi hii ya kutengeneza timu, na utakumbuka walitulia msimu huu na sasa tunafanikiwa. Wachezaji tuliowasajili walitokana na mapendekezo ya makocha na watu wa ufundi. Lakini licha kwamba wanamhitaji Chama kunako klabu ya Yanga, lakini sasa Simba kwa sababu ilipomuuza kunako klabu ya RS Berkane huko nchini Morocco, iliweka kizuizi kwamba ili Berkane iweze kumuuza lazima iweze kuwasiliana na klabu ya Simba, ni wapi anakwenda na kwa kiasi gani. Basi hicho ndio kizuizi ambacho huenda kikaifanya Yanga ishindwe kumsajili mchezaji mwenye kariba ya Chama, ambaye basi Yanga wanamhitaji Chama kumrudisha Tanzania kuweza kucheza ligi kuu ya Tanzania bara. Kumbuka kwamba Chama ni mmoja wa wachezaji ambao wamekuwa ama walikuwa wakifanya vizuri sana katika ligi kuu ya Tanzania bara, na hiyo ina maana kwamba ukimzungumzia Chama unazungumzia timu ya Simba, kwa sababu mara baada ya Chama kuondoka tumeona ule udambwi ambao tulikuwa tukiuona ndani ya klabu ya Simba hatuuoni kwa sababu tu kuna kitu ambacho kimemiss ndani ya Simba. Kwa hiyo endapo klabu ya Yanga ikimnasa Chama basi itakuwa imenasa mchezaji ambaye anaijua ligi kuu ikoje na anawajua wachezaji wa Simba wakoje. Sasa hicho itakuwa ni kwamba Yanga itakuwa inahitaji sijui nini, lakini yote kwa yote Yanga iko inamfuatilia Chama kwamba huenda akatua Jangwani katika dirisha dogo la usajili ambalo inatarajiwa kufunguliwa mwezi Disemba tarehe 15. Lakini ukitazama klabu ya Yanga kwa namna ambavyo ilivyo, ukitazama klabu ya Yanga katika safu ya viungo, katika viungo sina mashaka ukiangalia kuna Yannick Bangala, Khalid Aucho ni mmoja wa wachezaji ambao wameonekana kuweka chemistry ambayo ni nzuri, chemistry ambayo leo ukiiweka pale nyuma unaweza kujihakikishia kwamba unafanya lolote lile, na hiyo pia inaweza ikawafanya timu ya Yanga isiruhusu magoli mengi zaidi tofauti na vile ambavyo tungetegemea. Lakini ukitazama katika safu ya namba 10, namba 10 amesimama ama kwa sasa anasimama Mzanzibari huyu Mtanzania ambaye ni Faisal ambaye anacheza namba 10, na ukimtazama Chama naye ni namba 10. Sasa je, endapo akiwasili Chama, Faisali atawekwa wapi? Atawekwa benchi kwanza aingie Chama, ama Chama afu baadaye Faisali? Sasa hapo itakuwa ni kazi kwa mwalimu Nasreddine Nabi kuweza kuhakikisha basi anaweka vizuri kikosi chake, kuangalia namna ambavyo anaweza kukipanga. Ukitazama katika safu ya wings kuna Faridi Musa ambaye anapiga namba 11, namba 7 anasimama mtu mzima Jesus Moloko, wakati namba 9 anasimama Fiston Mayele ambaye ameonekana kuwa na moto kwelikweli katika kikosi cha Yanga msimu huu wa 2020 na 20 21 21 22, ambaye basi amekuwa ni moto kwelikweli. Lakini katika safu ya mabeki kuna Dickson Job, lakini pia Bakari Nondo Mwamnyeto akiwa anacheza katika safu ya beki wakati. Ukimwangalia Bakari Nondo Mwamnyeto na Dickson Job wameonekana kuwa na chemistry nzuri, na hii imetokana na viungo ambao wanao Khalid Aucho, lakini pia Yannick Bangala ni mmoja wa wachezaji ambao wanajua namna ambavyo wanaweza kudribble mipira, namna ambavyo wanaweza kapozi mipira na kuangalia wapi ambapo mipira inatakiwa kwenda mahali sahihi. Wanaangalia kushoto, wanaangalia kulia, kwa sababu hiyo imepelekea basi wao kuwa na ubora mzuri katika timu yao ya Yanga. Lakini yote kwa yote Yanga imekuwa vizuri, imekuwa nzuri, lakini kitu ambacho huwa kinatazamwa sana ni namna ambavyo kila namba inatakiwa iwe na mbadala wake, kama namba 9 ama namba 10 ama namba 6, namba 8, inabidi basi anapotoka mtu anaingia kitu, kinatoka kitu kinaingia kitu. Kwa hiyo hicho ndicho kitu ambacho wakitaka Yanga wafanikishe, inabidi waanzie hapo kwamba sisi tunahitaji kufanya sajili hizo, kwamba imetokea kwamba Dickson Job ameumia, nani ataingia? Aucho ameumia, nani ata replace nafasi yake? Bangala ameumia, nani ata replace nafasi yake? Kwa hiyo ni kitu ambacho timu zote ambazo zimeendelea zilikuwa zinafanya hivi kwamba akitoka mtu anaingia mtu, kuhakikisha basi analiziba lile pengo lile ambalo ameliacha pale uwanjani. Sasa Simba ameweka kizuizi ama amepiga pini kutomruhusu Chama kurejea nchini. Sasa mmoja wa viongozi wa Simba alizungumza na waandishi wa habari kwamba Yanga wanajifurahisha, kwani kwa mujibu wa makubaliano ya mnyama na Berkane, Chama hawezi kuuzwa popote ndani ya miaka 5 ijayo bila Simba kuhusishwa. Alidai kwamba kama wao watakuwa hawamhitaji Chama ndipo watawaruhusu Berkane kumuuza popote, lakini si ndani ya ardhi ya Tanzania. Lakini rekodi zinaonyesha kuwa ni ngumu watani hao wa jadi kuuziana star kama huyo. Hii ni Sport Dimba, mtazamaji. Usiache kusubscribe, kulike na kucomment ili uweze kuwa miongoni mwa wale ambao wanaweza kupata taarifa zetu moja kwa moja. Lakini kwa Instagram unaweza kunifollow kwa jina la Deofesto TZ, nami pia basi nitakufollow back na utaweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo. Asante na endelea kuwa pamoja nasi mtazamaji.